Hapa ni katika ofisi za Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoani Mtwara, ambapo kaimu kamanda wa TAKUKURU mkoani Mtwara akitoa taarifa yake ya kipindi cha Oktoba Desemba 2022 kupitia miradi 37 yenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 14. Ameeleza hayo huku akitoa onyo kwa baadhi ya wakandarasi wasio waadilifu.
Miradi 10 sawa na asilimia 27 yenye thamani ya shilingi bilioni 7 milioni 303 822,067 ilikuwa na mapungufu na hatua kadhaa zilichukuliwa. Kulikuwa na mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari na Mtumbuka wa shilingi milioni 700 470. Kulikuwa na ujenzi wa kichomea taka katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mtwara Ligula wa shilingi milioni 96 184,160. Pia kuna ujenzi wa bwalo la chakula hospitali ya rufaa Ligula wa milioni 61 493 elfu. Waagiza wakandarasi kutekeleza majukumu hayo hayo ni kwa mujibu wa sheria, kwamba sheria inatutaka kwanza tuwarudie watu wahakikishe wanatimiza wajibu wao, na wanaposhindwa ndipo tunachukua hatua za kuwapeleka mahakamani.
Katika taarifa yake pia leo hii wapo baadhi ya wakandarasi waliofikishwa mahakamani. Kutoka hapa katika ofisi hizi za TAKUKURU mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.